Haleluya. Sema hey. Sema Yesu. Pokea sifa. Jitwalie utukufu. Haleluya. Hakika mahali hapa ni nyumba ya makimbilio, na leo ni siku nyingine ambayo kila mtu atamwona Yehova.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Nimefurahi tena kufika mahali hapa, maana ni kama miaka 8 iliyopita nakumbuka tulikuja kuimba kanisa likiwa bado kabisa. Nilitokea kipindi hicho nilikuwa nasali kwa mchungaji Ezra, Askofu Ezra hapo CCM. Ila kwa sasa nipo Msigani kwa mchungaji Malcolm Zola. Kwanza nashukuru kwa kibali cha kufika mahali hapa. Baba, nashukuru pia kwa kibali ulichonipatia kufika mahali hapa. Mimi ni yule mama uliyewasiliana naye siku ya Jumanne kama sikosei, nikakwambia kuwa nina mtoto anaumwa ugonjwa wa moyo. Sasa mtoto anayeumwa ugonjwa wa moyo ni huyu hapa. Kwa hiyo nikaona ngoja nitembelee kwenye nyumba za ibada ili nipate msaada, kwa sababu mtoto wangu anatakiwa kufanyiwa operation. Ana matundu matatu kwenye moyo. Wameniambia nitafute 4,260,000. Anatakiwa kufanyiwa operation mwezi huu. Nikaona sina uwezo wa kupata hizo pesa. Inabidi nitembee kwa wapendwa. Mimi nimeokoka, ninampenda Yesu. Siwezi kwenda kufata Iringa nyumbani kwetu nilikozaliwa au Kigoma nilikoolewa nifate msaada. Nyinyi ndio ndugu zangu. Kwa chochote kile ambacho unakuwa nacho, unachoguswa nacho, hata 500 usiidharau, ili niokoe maisha ya mtoto huyo. Tumelazwa kwa muda mrefu sana Muhimbili, amepumulia mashine sana. Huwa inatokea anadondoka tu na kuzimia, nampeleka Muhimbili, anabustiwa tena anazinduka, ndo maisha yake tangu nilivyojifungua. Kwa sasa anatakiwa operation kwa sababu tundu lake linazidi kuongezeka. Mungu awabariki.
Haleluya. Naomba nikuulize swali. Unahitaji fedha ama unamhitaji Yesu?
Nahitaji maombi, lakini nahitaji pia na fedha kwa ajili ya kwenda kufanya operation.
Okay, chagua kimoja kati ya hivi. Unahitaji fedha ama unamhitaji Yesu? Chagua kimoja.
Namhitaji Yesu.
Oh, haleluya. Haleluya.
Amen.
Maana kama ni fedha, Malkia wa Uingereza asingekufa. Kama ni fedha, Magufuli asingekufa. Oh, haleluya. Haleluya. Sema matundu ya mtoto huyu shika moto.
Matendo ya mtoto shika moto.
Sema yeyuka.
Yeyuka.
Sema ninajaza tundu katika moyo wa mtoto huyu kwa damu ya Yesu, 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 pokea uzima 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 kwa damu ya Yesu.
Ninajaza tundu katika moyo mtoto kwa damu ya kwa damu ya kwa damu ya damu ya damu ya damu ya damu ya.
Oh, haleluya.
Amen.
Tukikupa fedha uende ukanunue biliani ule. Yesu ndiye anakwenda kumponya mtoto huyu. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja akamuuliza Yesu katika Yohana 9, je, ni nini hiki ya kwamba mtu anazaliwa akiwa na tatizo? Yesu akasema wapo waliozaliwa ili ijulikane mimi ndiye yule niko ambaye niko niliyemwambia Musa nenda kwa Farao. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Wanadamu hawajui ya kwamba yako mambo yanayotokea katika maisha yao ili Mungu abaki kuwa Mungu, ili Mungu abaki kuwa Mungu. Oh, haleluya.
Ule uzima unatiririka, ule uzima unakwenda, ile damu inakwenda. Unajua, unapoweka agano na Bwana, na leo tunalisema ya kwamba ibada hii ni ya kuweka agano na Yesu Kristo, ni ya kuweka agano na Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Agano jipya liwekwe katika maisha ya mtoto huyu, ya kwamba hatakufa.
Amen.
Watashangaa madaktari, watashangaa Dar es Salaam, watashangaa Tanzania, watashangaa Kigoma, ya kwamba yale matundu yamezibwa katika moyo wa mtoto huyu kwa damu ya mwana-kondoo.
Son.
Oh, hallelujah.
Hallelujah. Son.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Nena mema. Damu inanena, yanena uzima, yanena uzima, yanena uzima. Damu yanena, yanena uzima,
Yanena uzima, yanena uzima.
uzima damu. Wote waliokuja hapa wakitamani kumwona Yesu watamwona Yesu, na tutafanya maombi makubwa baadaye, lakini naelekezwa nimwombee mtoto huyu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nyosha mkono katika madhabahu hii. Yesu, ninalitaja jina lako. Ni wewe uliyenitenga toka tumboni mwa mama yangu, na kabla haujaniumba ulinijua, uliniita ukanituma, ili ijulikane wewe ndiwe Mungu. The impossible is possible. Nami kwa damu ya mwana-kondoo ninaziba matundu katika moyo wa mtoto huyu, kama linavyonena neno lako katika Yohana sura ya 9, ili Bwana ijulikane wewe ni Mungu, Mungu wa dunia yote, unaishi milele milele iliyopita, uliumba bahari ukaiwekea mipaka, anga unalishikilia hewani pasipokuwa na nguzo. Wewe ndiwe Mungu, wewe peke yake, Mungu mkuu, Mungu mwaminifu. Kwa damu ya mwana-kondoo ninabadilisha moyo, ninafinyanga moyo, moyo wa mtoto. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Matundu katika moyo huu kwa jina la Yesu yanajazwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Yeye aliye mfinyanzi amenipa mamlaka, ninafinyanga moyo huu, ninafinyanga moyo huu, ninafinyanga moyo huu kwa jina la Yesu. Ninaomba upya kwa jina la Yesu, ninaomba upya veins, ninaomba upya arteries, ninaomba upya damu ya mwana-kondoo. Tembea katika mwili huu, tembea kwa moto, tembea kwa moto, tembea kwa moto. Ile roho ya kipepo, ile roho ya shetani iliyotumwa ikamkuta mtoto huyo katika tumbo la mama yake, kamata moto, huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo ni mwisho, sasa ni mwisho. Pokea uzima, naomba upya moyo wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila matundu yanazibwa sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Mirija, mishipa inayotembeza damu, mishipa ya veins, mishipa ya arteries, pokea uzima. Ninasema na wewe, Yesu amenituma kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen. Son.
Damu